Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza mambo mengi sana ambayo yanaendelea trending kwenye soka baada ya dabi ya Kariakoo Ngao Jamii Young Africans kuwa bingwa. Pointi ya msingi, chill nasi hapa, toa comment yako hapo chini, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon ambao tunahakikisha muonekano wako unakuwa poa. Baadaye nitakufahamisha vizuri sana undani wa habari zao, vile ambavyo huduma tunazitoa, matawi yetu sehemu mbalimbali ambapo tunapatikana. Tumsikie chuma cha Mjerumani. Chuma cha Mjerumani, tumeona Stephane AZIZ KI kwenye mechi ya jana alikuwepo, na tunaona taarifa za ndani tunasikia kwamba Allan Okello yupo sokoni. Hii imekaaje?
Issue ya Allan Okello ni kwamba namna ambavyo ilivyo kuna possibility ya kuweza kuuzwa ama kuto kuuzwa, kwa sababu kuna timu imefika bei ya kumtaka beki wakati ambaye amekuja juzi huyu. Huyu beki anaitwa Faruku. Huyu Faruku ni kwamba kuna timu ambayo inamtaka yule beki. Unaelewa vizuri bwana? Na Yanga anajaribu kuangalia katika eneo zima la ulinzi, wana mtu kama Dickson Job ambaye Disemba anakuja. Unaelewa vizuri bwana? Kwa hiyo wanachokifanya kama dili kikaa vizuri bilioni 1 kama bilioni 1.3 hivi, watu wakamuuza Okello akabaki. Lakini issue ya Okello kweli iko very serious, kwa maana kwamba jamaa wanamhitaji. Kwa hiyo watu wakamhitaji na issue ya Azizi, Azizi uhakika, Azizi ni mwananchi. Azizi mwananchi.
Sababu hajatambulishwa bado.
Sisubiri wewe, kwa dirisha ishafungwa. Usajili unaendelea.
Azizi mwananchi kwamba amesha saini Yanga.
Azizi mwananchi wa kulialia kabisa. Nisikize mimi nachokwambia.
Kuna watu wanaamini kwamba Yanga haina uwezo wa kuvunja mkataba ilikuwa.
Sawa, si hana uwezo wa kuvunja mkataba. Subiri uone, endelea kubisha hivyo hivyo. Endelea kubisha hivyo hivyo. Lakini mimi ninachokwambia mimi, Azizi ni mwananchi wa kulialia. Sasa una Azizi, alafu mbona unapita Shalulile ngapi huko? Maana Azizi namba 10 ya nguvu hapa Tanzania. Popote akishuka hapa mnatafutana.
Ile dili ya yule namba 6 ambaye alikuwa anasemekana atasajiliwa na maana inakufa.
Namba 6 sio ngoma pale anacheza. Namba 6 si namba tu ile inaweza kama kuipromote wafanye mambo yao waingize pesa. Mbona mnaingizwa mkenge? Na nisikilize, wale wote ambao walisema Feitoto anatambulishwa siku ya Simba na Yanga, mmewasikia saizi? Na mkitaka mjue kwamba wale ni watu wa propaganda. Mnamsikia? Huyo Feitoto akatambulishwa. Feitoto yuko Arusha, kesho kutwa anacheza mechi Arusha kule.
Yupo Azam.
Yuko Azam na kikosi chake Arusha kule. Unaelewa vizuri? Waliosema, na niwaambie mashabiki wa Simba, yoyote ambaye amemwona ima ni influencer au ni mchambuzi wa soka alikuwa na promote kwamba Feisal anatambulishwa kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, mumsake sasa hivi mumuulize. Umeona kuna mtu kaposti picha yote kuhusiana na Feisal? Yaani Feisal akacheza timu ya watu ambao wanajisaidia hadharani. Ni ujinga kabisa. Yes, ina uhakika Feisal akacheze timu ambayo haitaki kufuata katiba.
Hamna comeback kama hiyo.
Fanya uone.
Comeback umechukua Sele Mwalimu au kuletea Feitoto.
Uwezi, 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 uwezi.
Benki.
Uwezi. Yaani umeenda kumchukua Ibrahim Doumbia polini mali huko ndani ndani. Yaani Djigui Diarra katoka mjini mali. Ndio nakwambia Ibrahim Doumbia mpaka anashangaa GPS anashangaa mbona inanitekenya tekenya. Nakuelekeza. Ndio nakwambia mambo ya deep hayo. Nakwambia mambo ya ndani. Yaani Doumbia anashangaa GPS kufungwa ile. Anashangaa hajawahi. Kwa mara ya kwanza ndege kupanda kutoka Mali kuja Tanzania. Kwa mara ya kwanza. Simba sio na level hizo. Nakwambia yani Simba kwa Doumbia mimi kiukweli Doumbia si Doumbia si Doumbia. Wale Mwananyamala wako hivi. Nakwambia nimewakuta jana wanacheza hapa. Wakina Doumbia.
Jerumani ligi inaenda kuanza, neno lolote kwa wadau, mashabiki wa soka?
Yeah, ligi inakwenda kuanza na tunapaswa kuwa makini, waamuzi wafanye kazi yao.
Kama jana.
Kama jana waamuzi wafanye kazi yao na vilabu pia vifanye kazi yao, tushuhudie mpira mzuri. Lengo ni kushuhudia mpira mzuri. Kwa hiyo ligi inakwenda kuanza kesho na nakwambia hii Yanga ninavyoiona hawa kina Zokwani hawa, ninavyowaona wa Yanga Afrika hawa. Yanga inaweza katangaza ubingwa na mechi 5 mkononi. Sikiliza, nimalize kwa kusema Simba isipokuwa makini msimu huu, Simba isipokuwa makini msimu huu, Simba inaweza kushika nafasi ya 3 kwenye ligi. Nakwambia.
Nani anaweza kumpiku Simba?
Kwa sababu Simba ina mambo mengi. Yaani mbali na ushindani katika ligi, lakini Simba yenyewe ina changamoto. Unajua changamoto gani? Viongozi. Viongozi wanakwenda kuathiri hadi kwa wachezaji. Baba na mama kama mwelewani, watoto ndio watakuwa magarasa. Unaelewa? Yale mambo yanakwenda kuathiri kwenye pitch.
Na ndicho ambacho kinachoonekana kwa hivi sasa. Viongozi kama mnagombana hamzungumzi lugha moja, unategemea nini? Unaelewa ninachosema? Sasa mnaanza kuzungukana zungukana. Na aliyeiba password ya Mo Dewji benki arudishe. Pesa yako benki haitoki. Simba isipokuwa makini msimu huu, kama wachezaji wa Azam wanaowaona waliowasajili hawa ambao wamewaka namna wameanza wakianza kuwaka hawa ambao tumeona wakongolea hawa, kama wakuwa ni watu kweli, Simba nafasi ya tatu ligi kuu msimu, nakwambia inaweza kukosa kila kitu wasipokuwa makini. Nakwambia kwa sababu hawa wanakwenda kwenye uchaguzi, na uchaguzi wa Simba ni vita. Walicheka kati Yanga wanapitisha viongozi wao bila kupingwa. Hersi na wenzake kuwapitisha bila kupingwa ni halali kwa sababu wamefanya kazi. Aya, wewe Magoli unampitisha kafanya nini? Magoli wewe unampitisha kafanya nini? Anasajili, kusajili sawa, umpata nini? Umpata nini? Yaani Magoli anasimama leo wana Simba anawaambia nini? Umefanya nini? Lakini leo hii Alex Ngai kwambia kama mjumbe tu. Oh, asikiliza. Kwenye misimu minne vikombe 16. Misimu minne vikombe 16 na mafanikio ndani yake kufika mpaka finali anavyosema, si ndio? Hersi akisema atakwambia hivyo hivyo, nimekugonga mara 6 mfululizo. Unaelewa vizuri? Nimekugonga mara 6 mfululizo. Na hii ni ya 7 imeingia nyingine, si ndio? Jamaa tushachukua vikombe. Huyo mtu utambishia? Au unamchagua nani wewe hapo?
Mwenye mafanikio.
Yaani mchukue Alex Ngai na Isa Masudi. Mchukue sio wajumbe hao. Mchukue Isa Masudi wa Simba na Alex Ngai wakae kwenye kampeni. Unamchagua nani wewe?
Alex Ngai lazima.
Sasa kwa nini? Amefanya kazi. Unaelewa vizuri? Na mimi nakwambia Alex Ngai hata kama itokee leo yasema akae kiongozi wa Simba, Simba anafanya vizuri kimataifa. Nakwambia Alex Ngai mtu. Yes.
Kiongozi wa juu kabisa.
Yes, yani Alex Ngai atoke zake sasa hivi au Yanga Makaga yule akasema mimi nakuwa mwenyekiti wa Simba, naomba mnichague. Hii Simba inakuwa bingwa. Nakwambia huyu Yanga Makaga huyu. Ndio nakuelekeza hata Muniri. Wakisema sasa mimi nataka nichukue nafasi ile Muniri yule. Nataka nikagombee nafasi Simba. Simba inakuwa bingwa ligi kuu.
Mara ya mwisho Chuma ulisema hapa ikitokea Simba hii mechi akapoteza kutakuwa na balaa kubwa sana. Nakumbuka ndio interview ya mwisho tuliyofanya. Unaona haya ikienda kutokea hivi sasa?
Shughuli imeanza Zanzibar jana. Mechi imemalizika, watu wataka Mangungu waambie kuhusiana na katiba. Uongo kweli? Shughuli imemalizika, watu wataka kuhusiana na mkutano mkuu wa dharura. Si nilikuwa nasema kila siku haya. Nilikuwa nasema kila siku. Baadhi ya mashabiki wa Simba ni sawa na mwanamke kwenye ndoa ambaye akikwazwa mume wake anakuja na gia ya wax ya Zambia. Akishapewa mume wangu nimekusamea, aishe, ndo alivyo hao. Wamepata kikombe cha CRDB unga unga mwana, si ndio? Maana mimi naita unga unga mwana kwa sababu Azam ilinyongwa. Unaelewa vizuri? Wamesahau. Iriza tu limesaulisha watu Iriza. Iriza. Yaani unachanganyikiwa kisa basi. Haya leo umepigwa. Nilishawaambia Yanga kwenye mashindano serious waamue kweli wafungi. Umeona kile ambacho kimetokea jana? Umeona ambacho kimetokea jana? Na baadhi ya wachambuzi wa Peiro wana kazi ya kuchukua vipointi, viklipu vya dakika 15. Oh, fulani kampiga kazi Ibrahim Jabari, ayo kazi imesaidia nini? Niliwaambia wewe unataka kushangilia goli la Chama, shangilieni sasa hizi. Hivi kushangilia goli la Chama na ngao ya jamii kuibeba bora nini?
Kombe bora.
Sasa kumbe nini? Hawa watu ndio maana hawana sifa ya kuwa wanachama. Sifa ya mwanachama kuwa na akili timamu. Unapokuwa na akili timamu una uwezo wa kuchanganua mambo. Wewe ushaona Yanga washangilia vitu vya kijinga? Kwa sababu wale ni wanachama. Kama ni shabiki, shabiki ana kadi, kadi ya kishabiki anayo. Lakini wale wote wanaoshangilia goli la Chama wale sio wanachama wale. Wote wale sio wanachama. Hii ni hasara ambayo wako nayo. Yes.
Nikushukuru sana Chuma.
Limeisha.
Yes, umesikia mengi sana hapo. Tuachie comment yako hapo chini, na kama bado hujabinya button ya subscribe, gusa hapo, utakuwa number 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mstone Sexy Saloon. Karibu sana upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza, na katika saluni zetu tukutoe hofu, bei zetu ni affordable kabisa, kuanzia kunyoa na huduma za ngozi. Pia tuna huduma mbalimbali kama facial, scrub, pedicure, manicure. Utapata huduma mbalimbali kama za stima, na pia tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali na Mikwambe Mali Asili Kigamboni, ambapo saluni zetu za kike kwa wale wadada ambao wanapenda kupendeza, basi karibu sana kwa mitindo mbalimbali ya nywele, mitindo trending, mitindo ya kiasili, lakini pia maharusi, kubodry, kubandika kucha, kupaka rangi, tuna rangi za aina zote. Pia tuna huduma ya kutinda nyusi. Karibu sana upate huduma nzuri, tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.